Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Karibu mtazamaji. Mwaka mmoja baada ya shambulizi la kigaidi kutokea katika chuo kikuu cha Garissa, familia moja katika kaunti ya Nyeri bado ina machungu kwa kumpoteza kitinda mimba wao. Charles Kaguru Wanyiri, mwanafunzi wa mwaka wa pili, aliuawa kwa risasi huko Garissa. Tendo hilo la kigaidi lilikatiza maisha yake machanga. Mwanahabari wetu Carol Nderi alitembelea familia ya Joseph Wanyiri na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nĩgũtũhe namba rĩ tondũ rĩ.
Karibu katika makazi ya Joseph Wanyiri na Ann Wanjiku hapa eneo la Giakanja, Nyeri. Majonzi katika boma hili yangali yanatiririka wazi mwaka mmoja baada ya kifo cha mtoto wao. Kumbukizi za mtoto wao mpendwa zingali hai na changa katika fikra zao. Wasilolielewa hadi wa leo ni mbona kijana wao Charles Kaguru Wanyiri alikutana na kifo chake mapema akiwa na umri tu wa miaka 25 na tena kwa njia katili kiasi hicho.
And he was not physically damaged by the bullets. He was just shot, I think, once here. The bullet came through this left eye.
Kijana ambaye familia inasema alikuwa kijana mnyenyekevu, mwenye ari ya kusoma na kujinufaisha, mpenda wote, na kijana aliyethaminiwa sana na familia yake. Charles Kaguru Wanyiri alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Garissa alikokuwa akisomea shahada ya biashara. Kitinda mimba wa Joseph Wanyiri na Ann Wanjiku. Taarifa zilipowafikia kuwa kulikuwa na shambulizi, walijipata katika bahari kubwa ya wasiwasi.
We stayed for 5 days tracing the body at Chiromo, and we could not find the body.
Mahangaiko yaliyowakosesha usingizi wazaziwe na nduguze watatu.
And so when we went there, fortunately, we were praying that we either get our son alive or injured, or if he was one of the victims, we get the body for the next process of burial.
Wanyiri anasononeka anapomkumbuka kitinda mimba wake huku akimmiminia sifa kedekede.
Very humble. And he was not only a son but a friend. Yeye tu ambaye alijitahidi kwa masomo akapata marks B plus ya kumpeleka public university.
Kuzongwa na makali ya kumpoteza mwanawe limekuwa jambo sugu sana kwake na familia yake. Wanyiri anatueleza kuwa nyanyake Kaguru, Milka Wangechi, aliye na umri wa miaka 93, aliathirika sana.
Hawa ni mashetani. Ukiona watu wanaua watoto na yule mtoto ambaye ni your hope, wanakuja kumwangamiza.
Lakini kwa kuwa kwa mara tatu amekutana na wazazi wengine walioathiriwa kama yeye, Wanyiri anajaribu kujisahaulisha matukio hayo.
We the parents, we have forgiven all those who did that. Na tungeomba Mwenyezi Mungu, wale ambao wako na mafikira kama hayo, those who are being radicalized, those who are their masters, it's only God who can change their minds.
Wanasema kuwa hawajapata fidia kutoka kwa serikali ya Kenya kando na shilingi moja walizokabidhiwa za gharama ya mazishi. Hata hivyo, mwaka uliopita walipata msaada kidogo wa pesa kutoka serikali ya Uchina katika hali ya kuwafariji. Carol Nderi, KTN Leo, Kaunti ya Nyeri.
Na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amewashutumu wabunge wa upinzani waliojaribu kuvuruga hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta bungeni hapo jana. Akizungumza huko Nakuru, Ngunjiri alisema kuwa wabunge hao walitoa mfano mbaya kwa taifa. Baadhi ya wabunge wa mrengo wa CORD walimtatiza Rais Uhuru Kenyatta hapo jana na kumlazimu spika wa bunge kuwaondoa baadhi yao nje ya bunge.
When the president is talking, kisheria, standing orders ya bunge, ile mambo rais alifanya jana kusoma state of the country, inakubalika kwa katiba na imerudi imewekwa kwa standing orders zetu, na imesema hivi, wakati president anatupea kwa sababu nafasi yake kama rais kutuambia nchi imefika wapi na ni shida gani ziko, hatuwezi kuzungumza, hakuna standing orders, hakuna point of order. Amalize. Baada ya hiyo, wabunge tunakubaliwa siku 3 Kujadiliana speech ya president. Na kama wanataka Raila Odinga akuwe rais, they must behave because the Raila cannot be the president of this country kama hana kabila zote. Kama ana kabila zote, anahitaji wa Kikuyu, anahitaji wa Somali, anahitaji everybody. Sasa wakijitenga vile walijitenga namna hiyo, in fact it's putting more problem and it's also giving us opportunity. Like me, I'm very happy. Kwa sababu bonga point zetu ya Jubilee, we behaved, ikaenda juu.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, hapo kesho bila shaka itakuwa ni siku ya kihistoria kwenye ulimwengu wa siasa za seneta wa Bungoma Moses Wetangula atakapotia nanga katika bustani ya kihistoria ya Muliro mjini Kakamega. Wetangula anafaa kuzindua rasmi azma yake kuwania kiti cha urais. Je, Wetangula almaarufu Weta anasimamia yepi akiwa rais? Ruwaza yake ni ipi kwa taifa la Kenya? Duncan Khaemba amekutana naye zikiwa zimesalia saa chache kabla ya uzinduzi wa azma yake, na hii hapa taarifa yake.
Tunaangalia kimakini.
Amekuwa mbunge kwa miaka 20 tangu kuteuliwa bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1992 na chama cha KANU kabla ya kuwania na kushinda kiti cha ubunge cha Sirisia mwaka 1997. Miaka iliyofuata amekuwa akishinda kwa mpigo hadi mwaka 2013 alipobadilisha masafa na kuwania kiti cha useneta. Na sasa Moses Wetangula ambaye ndiye kiongozi wa chama cha Ford Kenya na kinara mwenza wa muungano wa CORD anasema kwamba muda na wasaa umefika wa kupanda upeo mwingine.
After this event and the next hurdle that I have to go over, I will be able to give this country a true position in world affairs that it deserves, a true position in regional affairs that it deserves, and above all, a true position for the people of this country that they deserve.
Kigogo huyu wa kisiasa ambaye kitaaluma ni wakili anadokeza kwamba wakati ni sasa wa kujitokeza na kuwa mkombozi wa taifa la Kenya kisiasa.
My foreign policy will be robust, taking into account our geopolitical interests within the sub-region, the region, and internationally. I'll make sure Kenya continues to be a powerhouse in many ways, in sports, in intelligentsia, and many other things. Kenya has got a lot of promise.
Hata hivyo, Wetangula anafahamu barabara kuwa uzinduzi huu si hoja, bali hoja ni iwapo atamudu kuwapiku vinara wenza na kuteuliwa mgombeaji wa muungano wake wa CORD. Tayari kutangazwa kwa azma yake ya kesho kumezua hali ya ati-ati za kisiasa ndani ya CORD baada ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kutishia kumzuia kutotumia bustani ya Muliro, hali iliyowalazimu wandani wa Wetangula wakiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale kuingilia kati.
Let it come out clearly on Saturday, the way it did last month in Machakos, and eventually Raila will launch his. My personal take is that all the three stand equal chance of becoming president.
Je, uzinduzi wake utaileta pamoja jamii yake ya Wanamlembe ili kumpiga jeki? Pia kuna suala tata kuhusu mfumo utakaotumiwa kuteuliwa mgombeaji wa CORD atakayemenyana na mahasimu wao wakuu wa kisiasa Jubilee wakiwa tayari wamemteua Uhuru Kenyatta. Viongozi wote wa kisiasa wa muungano wa CORD wanatarajiwa kuhudhuria uzinduzi huo. Duncan Khaemba, KTN Leo.
Zaidi ya familia 10 zimepoteza mali ya mamilioni kutokana na mafuriko ya usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa mtaa wa Jonathan Ngeno huko Lang'ata waliamshwa na mvua kali iliyoanza saa 4 usiku.
And now found its way, brought down this wall, and then brought. Joseph, usiende huko, huko utazama.
Wakazi Wakazi wa kijiji cha Kapkoi, kaunti ya Trans Nzoia wameamkia kisa cha kushangaza baada ya mwanamke mmoja kutoka kijiji hicho kukiri kwamba amekuwa akitupa kinyesi kwenye kisima ambamo wakazi hao wamekuwa wakitegemea kwa maji yake. Mwanamke huyo sasa amedai kuwa alifanya hivyo ili kuwaadhibu majirani. Elvis Kosgei anaarifu.
Kamata kamata, ni yeye siyo yeye. Leo ni leo, utalinywa ulivyokoroga. Hapa pana siri iliyofanywa gizani ambayo sasa imejitokeza peupe na kuacha kivuli chake nyuma. Wakubwa kwa wadogo wote walifika kwenye hafla hii muhimu ya kutiana adabu. Jinsi anavyosukumwa utapata zaidi kuwa mlengwa ni mwanamke huyu. Bishabisha zake zinaonekana zikimchongea kiasi cha kutokwa na damu usoni kutokana na madai chungu mbovu aliyolimbikiziwa ya kutupa kinyesi kwenye kisima hiki.
Asubuhi ya leo ndio nimepata hii ripoti ya kwamba kuna mama anaweka uchafu kwa kisima. Kiukweli tumeshuhudia ameweka mafi, ameweka mkojo. Tunaomba serikali ichukue mkondo wake, itusaidie kabisa hii mambo isirudie siku nyingine.
Peke yake ndio tulioshtuka asubuhi. Mimi natoka kazini kufika hapa saa 1, kuna kijana yangu anachotanga hapa maji anapea jirani na punda. Bila nilifika, huyu amechota maji ameenda kwa nyumba yake, kumbe ameweka hii vitu kwa maji.
Na ili kupata upande wa pili wa shilingi, mwanamke huyu akaja na jipya kwamba hana nia mbaya, ila kwake ni njia ya kisasa ya kutatua mambo kwa kuadhibu majirani wake wenye nyoyo telezi.
Nimeishi hapa kwa muda wa miezi 4, lakini tangu nifika hapa huwanga nachokozwa na majirani kila wakati. Sasa ni ile hasira tu ilifanya nikafanya hivyo, lakini sijawahi fanya. Sababu ya kuchokozwa na watu kila wakati ndio ilituma nichukue mafi na makojo nitupe kwa kisima ya wale watu wanga wananichokoza, lakini sijawahi fanya hivyo siku nyingine.
Vilevile, baada ya chunguza chunguza, tuligundua karakana yake ambamo amehifadhi mafurushi mengi ya kinyesi cha watu ambacho amedai yeye hutoa moja moja.
Bali nilikuwa nasiweka. Jana ndio nilizileta. Juzi jioni, alafu sasa jana asubuhi ndio niliweka. Sikuwa nimeweka kitambo na sijawahi fanya hivyo mara nyingine. Ni ile hasira tu vile nilikuwa nachokozwa na majirani.
Tu hii ni kipindupindu, serikali tusaidie kabisa.
Tujui ni makojoo yenyewe, labda hata ni sumu ile anafanyanga mboga spray. Huyu ni shetani.
Aidha, wakazi wamedai wamekuwa wakipata kipindupindu kwa hisani ya mwanamke huyu. Hata hivyo, alifikishwa katika kituo cha polisi cha Kitale ili kumwepusha ghadhabu ya wakazi hawa wa Kapkoi, kaunti ya Trans Nzoia. Elvis Kosgei.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za michezo. Ligi ya Uingereza ya Barclays Premier itaendelea wikendi hii huku KTN ikipeperusha mchuano kati ya Arsenal na Watford ugani Emirates. Na basi mtazamaji, hebu tuangalie ratiba nzima ya hapo kesho. Aston Villa watachuana na Chelsea, Chelsea ambayo mtazamaji ni timu yangu, na Arsenal watachuana na Watford, ambapo mechi hiyo itakuwa kwenye KTN Home. Mtazamaji, iwapo wewe unapenda kwenda katika vilabu hivi, waweza kutulia nyumbani na kutazama KTN Home. Na Bournemouth watamenyana na Man City na Norwich watamenyana na Newcastle.
Wana influence game na ina lead to losses.
The Kenyan players are not supposed to bet because when they go to the ground, they may lose so that they can get some money.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa KPL Jack Oguda, ipo mikakati ya kuwazuia wachezaji hao kujihusisha na vuguto hilo.
As a first measure, we did give SportPesa the numbers, cell phone numbers of all the players in the league. And secondly, we are currently now working on a policy that will be entrenched in the players' contract effective June as an addendum to their contracts, because the contract they signed in January did not have that. But it's a policy in KPL that they are not allowed to bet in local football.
Lakini ukosefu wa miundo msingi ya kuwadhibiti wanaoshiriki mchezo huo ni changamoto kubwa.
It's usually a ban if you're Because that will be termed as match fixing, and match fixing is a very great, great, great offense in terms of FIFA and football, and I think in all other sports as well. So definitely they will be banned from participating in the league.
Ni sheria ambayo inazingatiwa pia na mataifa ya ughaibuni. Kwa mfano, mnamo mwaka 2014 shirikisho la kandanda nchini Uingereza lilipitisha sheria ya kuwazuia wachezaji kubashiri matokeo ya mechi yote ile ulimwenguni. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na mtazamaji, hiyo nimekuwa taarifa ya Abula Ahmed akizungumzia mchezo wa kubashiri matokeo na akisema ni nani anapaswa kuhusika na ni nani ambaye hapaswi kuruhusiwa. Na vile vile tuangazia tena michezo ya EPL ambapo ligi ya Uingereza ya Barclays Premier itaendelea weekend hii mtazamaji, huku KTN ikipeperusha mchuano kati ya Arsenal na Watford ugani Emirates. Na kama awali, hebu tuangalie ratiba nzima ya hapo kesho, na hii ndio ratiba nzima ya hapo kesho ambapo Aston Villa watamenyana na Chelsea, nilikwambia ni timu yangu, na vile vile Arsenal watamenyana na Watford. Kwenye KTN tutaweza kukuonyesha mechi hiyo moja kwa moja, na Bournemouth watamenyana na Man City na mwisho Norwich watamenyana na Newcastle. Na tukiendelea na taarifa zetu, kina dada watatu wataiwakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika ya mwaka huu katika mchezo wa gofu yatakayoandaliwa nchini Tunisia kuanzia tarehe 3 mwezi Aprili hadi tarehe 12. Kenya ilimaliza ya pili kwenye awamu iliyopita ya mashindano hayo yaliyoandaliwa mjini Nairobi. Mwaka huu wachezaji hao wameahidi kuwa watafanya kila wawezalo kutoa taji hilo na kuwa mabingwa wa Afrika. Wakati huo huo, shirikisho linalosimamia gofu ya kina dada limedokeza kwamba linatarajia kuandaa mashindano ya bara Ulaya hivi karibuni kwa ajili ya kuwapa wachezaji wa humu nchini nafasi ya kujipima nguvu dhidi ya wachezaji wa nchi zingine.
Now you have the flag.
Yeah, just hold the flag. Just hold the flag again.
Now you have the flag is yours now.
Just hold it.
Huh? Now the flag is yours. Yeah.
Yeah, that.
With the hand. As I hand over the Kenya flag to you, I believe you still have the same high morale you had 2 years ago and that you are set to bring glory from Tunisia. We expect you to be crowned the African champions at the end of the event.
Na mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, mwanahabari mwenza Ali Manzu alisafiri hadi huko Garissa kwa ajili ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu shambulizi la kigaidi kutekelezwa katika eneo hilo. Na basi moja kwa moja nitakupeleka kwake Ali Manzu ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na maandalizi haya. Ali Manzu, zamu ni yako.
Asante sana kutoka hapo studio zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Mtazamaji, tunakujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka mji wa Garissa, kaunti ya Garissa. Popote ulipo, hujambo? Na leo tu kukuarifu ni kwamba kesho kutakuwa na shughuli muhimu ikiwa ni makumbusho ya mwaka mmoja tangu lile shambulizi la chuo kikuu cha Garissa hapa katika kaunti ya Garissa, yani tukiwa katika kaunti ama jijini hapa Garissa, na kuna mambo mengi ambayo yamepangwa siku hiyo, na tuko na mwanahabari mwenzetu ambaye huwa yeye ndio ngome yake kuu, Hamza Yusuf, ambaye ametukaribisha. Labda kimuhtasari tu, kesho kumepangwa nini na nini katika makumbusho hayo?
Na Manzu, mpangilio kuhusiana na wasimamizi wa chuo cha Garissa ni kwamba yapo mengi ambayo yataandaliwa hapo kesho, hususan tukizingatia kwamba kuna watu ambao wameweza kujisajili tuseme mwezi mmoja uliopita kuhusiana na kumekuwepo na madai ya kwamba watu watakuwa wakikuja katika eneo hili kuweza
Makumbusho yale.
makumbusho yani kuhusiana makumbusho mengi, yani watu watakuwa wakikuja hapa, kutakuwepo na riadha na pia kutakuwepo na maandalizi ambapo mashehe na pia viongozi kutoka dini ya Kikristo watakuwa eneo hili kuweza kujadili swala hili la usalama.
Ndio. Aha.
Pia mratibu wa eneo hili Balozi Muhammad Saleh ameweza kuleta mabadiliko hayo, ni kulingana na jamii ya Kaskazini Mashariki.
Ndio. Ndio. Aha. Asante sana. Ni baadhi tu ya mambo mtazamaji ambayo tutakuja baadaye kidogo ili tuyajadili kwa undani, na pia tutajaribu tupate wawili watatu waje tuelezee maandalizi yanaendelea vipi, lakini kwa mengi zaidi ni mwendo wa saa 1:30 kupitia KTN News ambapo tutakuwa tunaendelea na majadiliano yetu tukiwa hapa katika chuo kikuu cha Garissa, ikiwa ni siku ya ukumbusho katika chuo hiki.
Naam, asante sana Ali Manzu na Hamza Yusuf kwa kuweza kutueleza hapo. Mtazamaji, endelea kutazama runinga ya KTN sababu wanahabari Sofia Wanuna, Sharon Momanyi, Timothy Otieno wote wako Garissa na wataweza kutuletea zaidi kuhusiana na maadhimisho hayo. Na basi tumefikia mwisho wa taarifa zetu awamu ya kwanza, taarifa za KTN leo. Upande wa pili wa studio, mtazamaji, kama nilivyokuarifu awali, wageni wetu ni Ken Gomeri ambaye ni mchungaji na vile vile mtoa hamasa, Joseph Kuwende ni mshauri nasaha, na hii leo tunazungumzia umuhimu wa ushauri nasaha. Tuma maoni kwenye nambari 22155. Jina langu ni Mary Kilobi.